شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ikiwa tunaanza programu yetu ya Busati la Jamia Kisumu mjini Kisumu kutoka nchini Kenya. Busati kama hili linakuwa ni siku yake ya tatu leo, ambapo kwamba leo tuko na masheikh wetu mbalimbali. Mwanzoni kwangu pale tunamwona Sheikh Faraj Khamis Abdullah ambaye kwamba ni imamu katika masjidi hii ya Jamia. Tuko naye chuma chenyewe pale Sheikh Said ambaye kwamba ni al-Ma'ruf Ole, ni Sheikh wetu pia wa mjini Kisumu, na tuko naye Al-Hafidh Sheikh Abubakar Abdullah Haji ikiwa ni muadhin mkuu ndani ya msikiti wa Jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde wote hawa mashekh wetu, na mimi ikiwa ni Sheikh Salim Isa dai katika mji wa Kisumu. Kwa hiyo tunaanza rasmi kufungua busati la Jamia kwa Qur'ani tukufu. Si busati la mtoro Sheikh, ni busati la Jamia. Busati la Jamia, tumezoea kusikia mtoro. Tuko na yetu pia Jamia, hapo kwamba Sheikh wetu atatufungulia na Qur'ani. Sheikh, fal tatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Jazakallahu khairan. Hiyo ni sauti ya Sheikh wetu Hafiz Abubakar Abdallah Haj kutoka mjini Kisumu, ikiwa ashatufungulia rasmi busati la Jamia Kisumu, Kenya. Tuanze na dua pia kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Faraji Khamis, imamu wa Masjid Jamia Kisumu, atuletee na dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama hifadhi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna bima tuhibbu wa tarda ya rabbal alamin. Allahumma waffiqna bima tuhibbu wa tarda ya rabbal alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan ya Sheikh, ikiwa tushafungua Qur'ani na tukafungua pia na dua, Allah ajalie kikao kama hiki ni kikao ambacho kwamba tunapoinuka kwenda shughuli zetu mbalimbali, tunainuka ikiwa tunaambiwa qumu maghfuran lakum, simameni mwende shughuli zenu ikiwa mumesamehewa kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja tutakwenda kwa Sheikh wetu Sheikh Said almaarufu Ole, ikiwa tusikize vyombo kutoka kwake. Falyatafaddal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwa fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kwa kikao kama hiki, kikao cha baraka na rehma. Wa nasal Allah azza wa jalla, tumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie mimma yastami'una qawla fattabi'una ahsan. Vile vile nasal Allah jalla wa ala an yaj'alana mimman qama ramadana imanan wa ihtisaban. Wa nasal Allah azza wa jalla an yaj'alana mimman qama laylatul qadr imanan wa ihtisaban. Ikhwa fillah, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo ndani yake tumejitahidi kutekeleza ibada tofauti tofauti. Wengi wetu wamefunga, wengine wamesoma Qur'an, wengine katika adhkar, wengine katika sadaqat wamezitoa kuwasaidia wale dhuafa wal masakin, na ibada nyingine za sirri za ndani na nje, kal istighfar wa tauba. Hizi zote tuwafanya kwa lengo la kupata na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kupitia hadithi ambayo kwamba itajenga anwani ya maudhui yetu, hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kuwasimulia na kuwapa habari bishara njema masahaba kuangukiwa kwa usiku wa Lailatul Qadr, yani kuwapa habari usiku ambao kwamba ni wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo akatoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Kabla ya kuwafikia wale masahaba, akakutana na wawili, rajulan minal muslimin, watu wawili katika Waislamu wana utesi, kuna tofauti imetokea baina yao. Basi Mtume sallallahu akaenda mpaka kuwafikia wale masahaba kwa wingi, akawaambia inni kharajtu, hakika mimi nilitoka ili nije niwape bishara, habari, niwaeleze kisimamo au usiku wa Lailatul Qadr, lakini nikapata watu wawili katika Waislamu wana utesi, wana ugomvi, wana tofauti. Farufiat, ikanyanyuliwa, yani ikasahulishwa, ikaondolewa ile siku. Kwa hivyo aladawata washahna, uadui na chuki na migogoro na mizozo katika jamii iende ikapelekea watu kuwa na maafa, madhara makubwa, kama hakuna usiku ambao kwamba ni bora kama usiku wa Lailatul Qadr. Lakini watu wakakosa ile fadhila kuijua ile siku maalum kwa sababu ya tofauti ambazo kwamba zilitokezea za watu wawili. Na leo ukiangalia katika jamii tunaishi, mtu ana utesi, ana ugomvi, ana tofauti na baba yake, wengine wana tofauti na wake zao, wengine ni ndugu, wengine ni jirani. Hizi zote huenda ikapelekea maafa, madhara makubwa katika mujtama, kwa sababu nyoyo ya mwanadamu, alqalb mawdhi, nyoyo ya mwanadamu ni kipengele, ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi huitizama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii nyuso, kiwiliwili, wala mali unayo kiasi gani, walakin yanzur ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zetu, wa taa na uchaji Mungu, imani zetu. Kwa hivyo katika kufunga mwezi mtukufu Ramadhan haiangalii wingi wa utafuturu nini, kama ilivyokuja katika ada ya watu wengi huangalia Ramadhani ni msimu wa kula vyakula tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoangalia katika ile siku ya Eid umevaa uzuri kiasi gani, walakin yanzur ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia umepanda nini katika nyoyo yako. Ndakasema katika siri na lengo la saum, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kufunga kama ilivyofaradhishwa katika umma waliotangulia ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mahallu taqwa, na Mtume akaashiria sehemu ambayo kwamba inapatikaniwa uchaji Mungu, taqwa. Mtume akasema at-taqwa hahuna, uchaji Mungu inapatikana katika moyo. Kwa hiyo salamatul qalb, moyo wako ukisalimika, ikawa moyo wako ni safi, huna uadui, huna chuki na mtu yoyote, basi wewe umesalimika na umekuwa katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile akaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu kutakasa moyo wake dhidi ya chuki na uadui na uhasama, akasema ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat salaha aljasad kullu, kipande kile kikiwa kizuri, kikawa ni safi, kimemakinika, basi mwili mzima utakuwa sawa. Wa idha fasadat, na kile kipande cha nyama kikiwa kimeharibika, basi mwili mzima huharibika. Akasema ala wa hiya alqalb, ni moyo wa mwanadamu. Utafunga kama wengi tunafunga katika Ramadhan, tunasoma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunafanya kila aina ya khairat, lakini ikiwa moyo wako bado umebeba chuki na uadui na uhasama, basi wewe umejitosa katika bahari ambayo kwamba ya hasara. Na hata siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika wale watakaofaulu katika siku ya Kiyama, sio kwa sababu ya wingi wa mali au vizazi au jambo lingine, akasema yaum, hiyo siku, la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hatofaidika mtu kwa wingi wa mali. Kama kuna watu wengine wana mali zaidi, mabilioni, trilioni ya mali, wala banun, kizazi, lakini makusudio ya kufaulu siku ya Kiyama, illa man ata Allah biqalbin salim, ni yule ambaye kwamba atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa moyo wake umesalimika. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan, hii mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni vile vile chuo ambapo kwamba twajifunza vipi namna ya kuilea moyo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitakasa moyo wako dhidi ya mambo tofauti tofauti. Ndio tukaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhan watu wanafuturisha, mwingine anamfuturisha mwingine, na Mtume sallam akaeleza faida ya kufuturishana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu kusameheana katika kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu kuwa na moyo ambao kwamba ni mkunjufu, moyo wa mahaba na mapenzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na moyo wako ukiwa safi ni mfano, ni mizani ya kupima kiasi au kupimia kadiri ya imani yako. Usafi wa moyo wako ni moja katika sifa ya kueleza daraja ya imani yako. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawezi kuwa amekomaa kiimani mmoja wenu mpaka pale ampendee mwenzake kile ambayo kwamba anaipendea nafsi yake. Yaani vile nafsi yako unavyoilea wewe, unavyotaka wewe nafsi yako iwe, unavyotaka watu wengine waamiliane na wewe, hivyo hivyo sifa ya imani yako inaangaliwa na moyo wako ilivyo. Hautakuwa na ukamilifu wa imani mpaka uwapende watu kile ambao kwamba unaipendea nafsi yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu Ramadhan akawa ni mkarimu zaidi, ajwadun nas, akawa ni mkarimu zaidi katika mwezi mtukufu Ramadhan. Kwa nini? Kile ambao kwamba anaipendea nafsi yake mara nyingi amependea na watu wengine wawe na sifa kama hii. Kwa hivyo nafsi, moyo wa mwanadamu, alqalb, lazima tuhifadhi na tuilinde hii moyo, tusiwe na chuki, tusiwe na uhasama, kwa sababu leo katika hii 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu Ramadhan, kila mmoja anaomba Mwenyezi Mungu, akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maafa huenda ikatokea Ramadhani ikaisha, umekesha katika ibada katika 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhan, umefunga mwezi mtukufu Ramadhan, lakini ibada zako zote muallaq, zimetundikwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu za chuki, na chuki zingine hazina misingi, chuki za biashara. Kwa sababu ikiwa una chuki mara nyingine tukamana na udhaifu wa imani. Watu wawili wamefungua duka sehemu moja, ile chuki inajengeka. Kwa nini huyu anauza kuliko mimi? Kwa nini huyu amepata kuliko huyu? Kwa nini huyu customer ameenda kwa huyu ameniwacha mimi? Lakini ikiwa wewe una imani, moyo wako ni safi, ukajua wama min dabatin fil ard illa ala Allahi rizquha, kila mtu riziki yake iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja mtu kununua kwako, fabillahi wa neema, unasema alhamdulillah, hii ilikuwa ni riziki yangu. Lao ameenda amenunua kwa mwingine jirani yako, unasema alhamdulillah, ilikuwa ni riziki yake, kwa sababu moyo wako ni msafi, moyo wako umetakasika, huna chuki na huna uadui na mtu mwingine. Na mara nyingi inatokezea katika mujtama watu kupitana kwa maneno, watu kupitana kwa mtizamo. Wewe umeangalia jambo hili kwa hivi, watu wamepitana pengine kwa kuelewa, lakini hii sio sababu ya watu kuishi na kujengeana chuki. Inawakosesha watu kheri nyingi.
Kama anavyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslim an yahjur akhahu fawqa thalathin, faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar, rawahu Abu Daud. Mara nyingi yatokezea watu kupitana kwa mazungumzo, watu kupitana kwa kuelewa, lakini isikupelekee ukaweka chuki katika moyo wako, ikawa wewe unamhama ndugu yako, hausemi naye, hausalimiani naye. Kuna mtu anaishi na baba yake, mtu anaishi na baba yake mzazi, lakini hawasalimiani. Mtu anaishi na ndugu yake toka ni toka, baba mmoja mama mmoja, lakini hawasemeshani, hawazungumzi. Mtu amekosana na dada yake, mtu amekosana na jirani, mahma, hairuhusiwi Muislamu kumhama ndugu yake Muislamu. Mtume anasema ikawa wewe umemhama ndugu yako fauka thalathin, ima siku tatu, miezi mitatu, masaa matatu, imepita muda, alhasil imepita muda, nyinyi mmehamana, hamsemeshani, hamsalimiani. Famata, akafa katika hali ile, dakhala an-nar, huyu anaingia katika moto jahannam. Angalia maafa, madhara ya kuweka kitu katika moyo, chuki, hausemeshi fulani. Alhamdulillah, leo tuna neema ya simu, uweza kumpigia fulani ukamjulia hali yake, lakini kwa sababu mna utesi, mna tofauti, unamblock kwa simu, sema huyu nimemblock. Akipiga simu natizama, narudisha. Umemhama kwa sababu ya nini? Kuna chuki fulani. Kwa hivyo ukaendelea na hali kama ile mpaka wewe famata, unakufa, au huko katika sakaratul maut, wewe unafariki, kifo imekufikia, ndio unasema ita fulani, mwiteni nani fulani, nimemsame, naomba nisamee, mimi nitaka niondoke katika ardhi nikiwa na moyo msafi. Basi tauba kama hizi ni kama zile za Firaun, inamfikia mauti mbele ya uso wake, anasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Alafu anamwambia al'an waqad asaita min qabl, hivi sasa wewe umeona katika kwa gharghar, wewe imekufikia mauti, unafariki, ndio unaanza kuomba watu msamaha, ndio unaanza na hii tabia ya watu kusubiri misimu za ibada kama vile Ramadhan au ibada ya haji. Ndio kuna baadhi ya watu wanakasumba, ndio mwezi watu kuombeana msamaha. Mtu anasubiri chuki na uhasama imemjaa, imekita katika moyo wake, anangoja ifike karibia mwezi mtukufu Ramadhan, ndio anamtafuta fulani, anambia maana nakuja nikuombe msamaha, Ramadhani imeingia, ni mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira. Kefu fariki wewe na chuki kabla Ramadhan? Wewe umekaa na chuki na uadui mpaka unasubiri Ramadhan, lakini ukaja ukafariki kabla ya Ramadhan, dakhala an-nar. Wewe unasubiri ingie mwezi wa Dhulhijja, wewe unataka kwenda haji, Allah amekufanyia wepesi, unasafiri kwenda haji, ndio unaanza kutafuta watu kwa fulani na kuomba msamaha kama tulikosana, Allah amenijalia safari yangu ya kwenda haji, naomba tusameane. Hivi mambo ya kuweka chuki haina nafasi katika Uislamu. Mambo ya kuwekeana uhasama, inatakikana watu kusamehana kila wakati. Kabla hujalala unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna yule ambao kwamba amekukosea msamehe, kwa sababu hujui mauti yaweza kukupata wewe na una chuki na mtu fulani. Mauti yaweza kukufika wewe, mmekosana na mtu fulani, umemblock katika simu, husemi naye, kisha utakwenda kumlaumu nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile chuki na uhasama katika jamii yapelekea mtu kuchelewesha kusamehewa madhambi yake. Hakuna neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtunuku mwanadamu kama neema ya maghfira. Ndio maana zawadi kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwezi mtukufu Ramadhan, aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Maghfira ni zawadi kubwa sana. Hakuna kitu yenye thamani katika maisha ya mwanadamu kama kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa milango ya pepo tuftahu abwabu aljanna yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, milango ya pepo hufunguliwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfirullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe kila mtu ambaye kwamba hakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao husamehewa, kwa sababu ashirk min a'zam min akbar al-kabair, shirk ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo hawa wengine wote husamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wote husamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa rajul, yule ambaye kwamba anawekwa pending, anawekwa kando, ni yule ambaye kwamba kanat bainahu wa bain akhihi shahna, mtu ambaye kwamba baina yake yeye na ndugu yake kuna kitu fulani, kuna chuki fulani, kuna uadui fulani, kuna tofauti fulani wameziweka katika vifua vyao, basi hawa fayuqal, huelezwa kuwa undhuru hadhaini hatta yastaliha, undhuru hadhaini hatta yastaliha, undhuru hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili waacheni wasipate msamaha, hawapati msamaha mpaka pale watakapofanya nini? Watasuluhisha tofauti zao. Kwa hivyo wewe umefunga Ramadhani leo ikiwa ni siku ya 23, na wewe uko na adawa na chuki shahna na ndugu yako Muislamu, vipi utapata ujra, utapata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuanzia Ramadhani mpaka saizi ni wangapi ambao kwamba wewe umetia katika nyoyo yako uhasama, una chuki na wao, mmekata uhusiano na wao, kisha wewe unaomba Mwenyezi Mungu katika hii 10 ya mwisho wa Ramadhani, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe na Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitakabal saumu yako, aitakabal qiyamu yako, aitakabal sala ya tarawih, na indaka shahna, na wewe uko na chuki na ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo pana haja kubwa kila Muislamu kuweza kuitakasa nafsi yake, hasa moyo wako. Tusiwe na chuki, tusiwe na uhasama, tusiwe na uadui. Msamehe ndugu yako. Ukimwona mmoja amekukosea, jua kuwa ni dhaifu, ni udhaifu wa mwanadamu kukosea. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anateleza, anaweza kuteleza kwa kutokujua, pengine kwa kufanya pengine hakudhamiria, lakini isipelekee wewe kuweka ile chuki katika nafsi yako, hasara itakurudia wewe. Utakosa maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utachelewesha wewe kupata msamaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaikosa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akatukataza akisema, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalathin layalin yaltaqiyan faya'rid hadha wa ya'rid hadha wa khayruhuma alladhi yabda bisalam. Hairuhusiwi Waislamu kutengana ukamhama ndugu yako. Kuna wengine hufikia daraja ya mtu amekosana na mwenzake ndugu yake Muislamu, hata akahama mji, akahama nyumba, sema mimi nahama hii nyumba, natafuta nyumba sehemu nyingine. Kwa nini? Sielewani na fulani. Chanzo pengine ni kamba ya nguo, kamba ya nguo peke yake. Chanzo pengine amemwaga maji. Chanzo pengine anaweka gari, anapaka gari pengine kwenye nafasi yako. Una gari lakini yeye analeta anaipaka kwenye nafasi yako. Kwa hivyo hizi tofauti tofauti zikatokezea mpaka watu wakafanya nini? Wakahama, wakanyamaziana. Chanzo, kwa nini hanunui katika duka yangu? Yani mambo madogo, mambo ambayo kwamba pengine hayana makubwa zaidi, ni khiari ya mtu.
Wewe kama wajua unafanya biashara na amependa kununua kwako, fabillahi wa ni'ma, hakuna ulazima. Lakini kwa nini chanzo pengine kwa sababu ya maendeleo, huyu amenunua gari, mimi sijanunua. Leo fulani amebahatika amepata nafasi kubwa katika jamii, mimi sijafata. Kwa hivyo hizi watu wakaekeana chuki, wakahama, mtu akahama, mtu akafunga biashara, mtu akafanya hii chanzo, mpaka wengine kwa sababu ya chuki na uadui, mpaka mtu akakata ukoo na ndugu zake na jamaa zake. Kwa hivyo Mtume anasema ikitokea hali hairuhusiwi ikawa hawa wawili wanakutana. Kuna kipindi imetokea, kuna watu wana tofauti mpaka ndani ya sala, ndani ya sala anakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifika msikitini, akiangalia kwenye safu sehemu ambapo kama kuna nafasi yeye kwenda kuunga ile jamaa, hana budi ila kusimama kando ya nani? Ya yule ambaye kwamba ana tofauti naye. Anaamua kurudi nje, anaamua kurudi nje. Yuko radhi jamaa impite, lakini hasali karibu na huyu bwana. Mwingine anakuja pengine amechelewa, ni kipindi ya kushika udhu, anaingia, akifika katika sehemu ya kushikia udhu, anaona aliyekaa pale kando, atarudi, atasimama kando mpaka huyu amalize. Yuko radhi sala ya jamaa impite, lakini hawezi. Wengine watafika katika, imetokezea pengine mazishi, amefariki mtu fulani, lakini amefika katika ile sehemu ya mazishi, tazia, matangani, akamuona fulani, atarudi. Amealikwa katika walima ya harusi ama kwamba ina baraka ndani yake, lakini atafika katika ile sehemu, ile ukumbi, atamuona mtu fulani, atageuza, atasema mimi siendi. Kwa nini? Fulani yuko pale amealikwa, mimi siji. Kwa hivyo mpaka watu katika vitu vya khairat, vitu vya khairi, kujenga msikiti, kusaidia maskini, mayatima, wajane, atauliza katika wageni walioalikwa ni nani? Ametajwa fulani, siendi mimi, sitakuja, siwezi kuhudhuria. Ataizuia ile zaka yake, sadaka yake. Kwa sababu gani? Ya chuki baina yake yeye na ndugu yake Muislamu. Siwezi nikachangia sehemu ambapo fulani amechangia, siwezi nikahudhuria kikao fulani kwa sababu fulani yuko katika sehemu. Hata katika baadhi ya watu ahlul iman, mtu anahama msikiti Baitullah, anakuambia sisali msikiti fulani kwa sababu nimepitana na mtu fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yuko radhi, hatawacha msikiti mwingine aende katika msikiti mwingine, ama atawacha kusali jamaa, yuko radhi atasali nyumbani. Lakini ukimuuliza cha mno ni nini, mbona husali msikitini? Atakwambia pale kwenye masjid sielewani na kamati, pale kwenye masjid sielewani na mtu fulani, kwa hivyo mimi ninaacha msikiti kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya binadamu. Chuki. Angalia daraja inayompelekea mtu, madhara ambayo kwamba inampelekea mtu kama huyu. Kwa hivyo Mtume akatwambia ikitokezea pengine watu wawili walipitana, mbora wao ni yule ambao kwamba yabda bisalam, atatangulia kumpa mwenzake salamu. Wewe ni mbora zaidi, anta khair, wewe ni mbora zaidi. Haimaanishi kuwa wewe ni dhaifu, ni mnyonge, kama vile tafsiri ya watu wengine. Pengine wewe ukiwa ni mwepesi wa kusamea, basi onekana wewe ni mnyonge zaidi, lakini yaashiria quwwatul iman, imani yako imekomaa. Kwani ikiwa mtu amekukosea, haimaanishi ukimsamea basi ile kesi imeisha hivi. Wewe alipokukosea ulishtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile kesi, ile file iko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akakuuliza, alaysa Allah biahkamil hakimin, je, Mwenyezi Mungu si mbora wa mahakimu? Amekukosea fulani ukamshtaki kwa Mwenyezi Mungu, basi wewe endelea na jukumu lako kama Muislamu. Akipita msalimie, akiwa na shida msaidie, kwa sababu lile kosa umelishtaki kwa nani?
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sio yote na ndio hakimu. Unataka kujadili fulani kanikosea, kwa hivyo unaweka masharti ili tupatane, tupatanishwe, lazima afanye 1, 2, 3, 4. Lao hawezi, basi hakuna msamaha, kisha mnaishi katika uadui. Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We shtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na endelee na jukumu lako kama Muislamu. Usihame nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya utesi. Usiwache ibada kwa sababu ya utesi, kwa sababu za tofauti. Fulani alinisema hivi, kwa hivyo mimi na yeye pamba na moto. Msikiti fulani nilikwenda kusali, mara nyingi pengine unapata hizi mihadhara zinatolewa na maimamu tofauti tofauti na mashekh tofauti tofauti. Sio kuwa wao ni maasum, ama si kuwa maimamu wanapozungumza na mashekhe wanalenga mtu fulani, la, ni ukumbusho tu. Lakini ukashika uadui na imamu au shekh fulani ukasema fulani pale mimi msikitini nikija maudhui tu ananizungumzia mimi, amenilenga mimi. Kwa hivyo ukija kuangalia pengine hayuko kabisa, yeye aliandaa tu tadhkira kukumbusha umma, wala lengo lake haikuwa kumgusa fulani au kumtafuta fulani. Ikawa umehama msikiti, umemwelewa imamu tofauti, ukawa umeshika chuki juu yake yeye, haumsalimii kwa zile afkar, zile akili zako. Kwa hivyo vile vile moyo wa mwanadamu ukiwa na moyo msafi, umeitakasa moyo wako, ni mtu ambaye kwamba una huruma, una mapenzi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una daraja kubwa na una thawabu kubwa sana. Tukiangalia katika hadithi moja rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ahmad, hadithi ambayo anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, je, niwajulisheni bi afdal a'mal, niwajulisheni katika amali ambayo kwamba ni bora, min darajati siyam wa sala wa sadaqa, kitendo ambayo kwamba ni daraja ya saum, daraja ya sala, daraja ya sadaka, zaka. Qalu bala ya Rasulullah. Ibada, kitendo ambacho kwamba ukifanya uzito wake, kama tunavyoona sala ina uzito, ina umuhimu, kama vile tunavyoona saum ya Ramadhan ina uzito, saum ya sunna, sala ya tahajjud, tarawih, zakatul mali, zakatul fitri na sadaka, vile ina umuhimu na uzito katika mujtama kwa Muislam. Basi Mtume anawaambia masahaba, je, niwaelezeni kitendo ambao kwamba vile vile ni mfano kama hiyo? Qalu, wakasema bala ya Rasulullah. Basi Mtume sasa akasema islahu dhata bain, islah dhata bain, kusuluhisha, kutatua yale yametokea baina yako na ndugu yako Muislamu. Usitie chuki katika moyo, usiingize uhasama na chuki. Hii kuwa na moyo ambao kwamba ni imetakasika inapelekea mtu kuwa na daraja kubwa ya ujra kama sala, sadaka na zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameeleza salamatul qalb, moyo wako ukisalimika ni moja katika njia ya kukupeleka peponi, tariqa ila aljanna. Moyo ambao kwamba umesalimika, moyo ambao kwamba umetakasika dhidi ya chuki na uadui na uhasama, ni moja katika njia ya kupeleka mtu peponi. Anaeleza Abdullah bin Umar, mmoja katika masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, hivi sasa ataingia rajulun min ahli aljanna, hivi sasa anakwenda kuingia mtu katika watu wa peponi. Yani mtu yuko hai katika ulimwengu, katika ardhi, Lakini tayari ameshahesabiwa ni katika watu wa peponi. Basi akaingia huyu bwana, kila moja akapata thibitisho kutoka kwa kinywa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu fulani katika watu wa peponi. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amru akawa ana ghira, hamu ya kutaka kujua nini alichokifanya huyu bwana kiasi ya kuwa ametangazwa wazi wazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ametunukiwa zawadi kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Ni fursa adhim, fursa kubwa, ni bahati wewe katika kinywa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutangaza mbele ya hadhara ya masahaba kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Ni kama leo ni furaha kubwa lao mwanadamu akiwa katika hadhara halaiki ya watu akatajwa na rais kwa jina, rais peke yake kumtaja fulani, basi watu wakamuona pengine huyu mtu ana cheo kubwa sana, ana ukaribu mkubwa sana na Mwenyezi na rais. Kwa hivyo Mtume anamtaja huyu bwana mbele ya masahaba kuwa rajulun min ahli aljanna, huyu ni mtu katika watu wa peponi. Kwa hivyo Abdullah bin Amr akawa ana hamu ya kutaka kujua huyu bwana amekuwa akifanya ibada gani au nini, kwa sababu moja kwa moja masahaba wanajua sifa ya watu wa peponi ni amali, vitendo vyao ndio vinadhihirisha ni watu wa peponi. Kwa hivyo anataka kujua hasa huyu anafanya nini ya ziada ambayo kwamba imemfanya amepata fursa kama hii. Kwa hivyo akaenda nyumbani kwake, akawa anakaa naye kama mgeni, anaishi naye kama mgeni. Kwa hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akapata hakuna kikubwa zaidi ambao kwamba huyu anafanya, labda anasali sala za usiku kwa wingi, au anatoa sadaka kwa wingi, au anafunga sunna kwa wingi, au anafanya adhkar kwa wingi. Fasalahu an halihi, Abdullah bin Amru ikawa anamuuliza huyu bwana hali yake, nimekaa na wewe siku tatu, lakini nakuona sijaona kitu kingine ambao kwamba chageni sana ambao kwamba umefanya. Hebu niambie nini ambao kwamba umefanya? Kwa sababu akamkumbusha ile kauli ambayo kwamba alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, yeye amebahatika kuwa ni mmoja katika watu wa peponi. Akasema, ma huwa illa ma raait, hakuna zaidi nimekifanya isipokuwa yale ambayo kwamba wewe umekiona, umeshuhudia mwenyewe, umekaa na mimi siku ngapi? Siku tatu. Hakuna zaidi, ni yale ambayo kwamba umeona, ndio yale ambayo kwamba mimi hufanya. Ghairi isipokuwa inni la ajidu fi nafsi li ahadi min almuslimina ghashan, isipokuwa mimi siku zote sijawahi kuweka chuki katika nafsi yangu juu ya Muislamu yoyote. Jambo la kwanza, yani siri yake ya kwanza anasema ya zaidi, mimi sijawahi kushika nyongo, sijawahi kushika uadui au kuweka chuki, uhasama na Muislamu yoyote katika moyo wangu. Wala ahsudu ahadan ala khairi ma atahu Allah, na wala sijawahi kumhusudu Muislamu yoyote kwa ile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Kwa nini fulani ana gari? Kwa nini huyu ana hii? Wewe kununua kitu kwa fulani, ni mboyo, ungenunua kwa fulani, fulani ni mbovu, yani ana husda fulani. Asema hizi vitu viwili huenda ndo amali ya ziada nimefanya, Allah kanikabidhi mimi sifa ya kuingia katika janna. Hajawahi kuwa na chuki na uhasama na uadui na ndugu yake Muislamu. Leo sisi twapitana katika mujtama, twakosana, ni ada watu kutofautiana, lakini isikupeleke wewe kuweka chuki katika nafsi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa kusalimika kwa moyo, usiwe na chuki na uadui, yapelekea mtu Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia ujira ama kwamba taadilu zaka, inakwenda kulingana na ujra ya zaka. Kwa kisa ama kwamba Ulbat bin Zaid Anaeleza kuwa kipindi ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolingania watu kutoa sadaka na zaka, wama indahu shay, na ikawa yeye hana chochote cha kutoa, fabaka, akalia, ikamliza sana. Watu wanatoa, mimi sina cha kutoa. Watu wanatoa, yeye analia kwa kutokutoa. Angalia daraja ya imani ya masahaba. Leo sisi lao akiwa mtu pengine amekuja ana shida, watu wanatoa, ni wangapi utaona katika nyuso zao kilio, analia, mimi sijatoa. Msikiti unajengwa, watu wanatoa, yeye akawa analia, moyo wake unalia, kwa sababu gani? Mimi sijajaliwa kutoa. Lakini sisi tuko sawa. Yaani mtu asipotoa anaona wenye kutoa ni matajiri bana, mimi sina bana, sina ya kutoa, na ameridhia hali ile na haimsikitishi na ataenda hivyo hivyo. Lakini hawa masahaba walikuwa na yani kheri, wakiona mlango ya kheri mtu amekosa inamliza, inamhuzunisha, kama vile huyo Ulba ibn Zaid. Kwa hivyo akawa pembezoni kando, akaomba dua, anasema Allahumma innahu laysa indi ma atasaddaq bihi, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi sina kile ambacho kwamba nitakitoa sadaka. Allahumma inni atasaddaq, e Mwenyezi Mungu, naelekeza sadaka yangu mimi sasa, mimi ninatoa sadaka ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu, bikulli madhlimatin, kila dhulma ambayo kwamba wamenifanyia mimi, kwa mali, kwa mwili wangu, kwa hadhi yangu, heshima yangu, wamenikosea, na wasameh, na hiyo msamaha iwe ni kama sadaka. Yani mtu anatoa msamaha kama sadaka, hana sadaka ya kutoa. Aliporudi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anauliza masahaba, aina almutasaddiq bi'ardhihi albariha, yuko wapi yule ambaye kwamba ametoa sadaka, hadhi yake ameitoa ni sadaka. Faqama Ulba ibn Zaid akasema, ana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, abshir, nakupa bishara, fa walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kutiba fi zakati almuqbil, ile msamaha uliotoa kwa watu waliokukosea imechukuliwa katika uzito wa zaka iliyokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna mali, lakini amekukosea mtu ukamsamehe, angalia uzito unapata katika daraja kama vile ya zaka. Kwa hivyo ikhwa fillah, pana haja kubwa. Mwezi mtukufu Ramadhan imekuwa ni chuo ambapo kwamba mbali na kujijenga kiimani, pia imetujenga kitarbia, kitabia, ukarimu, jihadu nafs, ukweli, sidqu nafs, mtu kuwa mkweli juu ya nafsi yake. Umefunga, hakuna anayekufuata nyuma kuhakikisha kuwa umefunga, lakini unajua umefunga lillahi azza wa jalla, umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuilea nafsi yako katika mwezi mtukufu Ramadhan ni chuo ambapo kwamba tumefunzwa ya kuwa hata mtu akakukosea, akakutusi, akakupa maneno makali, wewe ni kusema inni saim, hakika mimi nimefunga. Yani unaitakasa moyo wako na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakase nyoyo zetu dhidi ya nifaq wal shahna, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajenge mapenzi na mahaba baina yetu sisi, na kama kuna wale ambao kwamba tumekosana nao tufanye hima tuweze kukutana na kusuluhisha zile tofauti, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabal amali zetu na atujalie kuweza kuipata maghfira na kuweza kuingia katika janna, hasa katika huu mwezi mtukufu Ramadhan. Na takomea hapo. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan ya Sheikh. Sheikh huyu alikuwa ni Sheikh Said ambaye anajulikana kwa jina maarufu Ole, Sheikh Ole ni miongoni mwa maduati wetu wakubwa ndani ya mji wa Kisumu. Wallahi, ni faida nyingi tumepata kutoka kwake, na faida hizi inafaa tuzitumie katika maisha yetu yote ya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku kuishi. Na amezungumzia sana baina ya watu kusameheana. Kuna haja sana ya watu kutoa kinyongo katika nafsi zao, na akaanza mukaddima yake kabisa mwanzo kwamba kukosana kwa watu ilisababisha mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahaulishwa Lailatul Qadri ilikuwa ni siku gani. Kule kukosana kwa watu, akapata watu wanazozana, na hali ya kuwa tayari alikuwa ameonyeshwa kwamba Lailatul Qadri ni siku fulani, tarehe fulani, lakini lile la wale kukosana na kuanza kurushiana maneno likamshughulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ikapelekea watu walikuwa waletewe habari nzuri, bishara nzuri, ikakosekana ile bishara. Kwa hiyo kuwa na kinyongo na mwenzako si nzuri, na hadithi zimetolewa hapa na Sheikh wetu Sheikh Said Ole. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na amjazie katika mizani ya mema yake kheri nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tupate taaliki fupi kabisa kabla hatujaingia katika kipindi cha maswali kutoka kwa sisi ambao kwamba ilikuwa tunasikiza maswali yale. Nitachukua kwa awamu mbili, kama haitakuwa wakati unaturuhusu, basi nitachukua maswali awamu ya kwanza, nichukue maswali awamu ya pili, alafu awamu ya tatu itakuwa ni maswali ambayo kwamba yanatoka kwenye meza ya mashehe kurudi kwa wale ambao kwamba tulikuwa tunasikiza, na kila swali litakuwa linaambatana na zawadi endapo litajibiwa kwa usahihi. Sheikh Faraji Khamis ni imamu wetu wa Jamia Masjid Jamia Kisumu, Kenya. Tunamkaribisha ili atupatie taaliki fupi katika yale ambayo kwamba Sheikh ameyazungumza. Falyatafaddal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna ya ziada kuongezea, na kila kauli imetoka katika makhraj, chimbuko pale ambapo unastahili kutoka, ila tujue kwamba hasidi hana sababu. Mtu ya kuchukia kwa sababu wewe umemuoa mwanamke mrembo, sasa ya kuchukia tu, mimi nasipende huyu jamaa, vipi nini? Hakuna, hivyo hivyo tu. Sasa kuna mtu ambaye umekosana, kisha wewe ukaenda kwake kumwambia bana, tuache yaliyopita, si mbele tugange yajayo. Jamaa bado wamtolea salamu hakujibu, bado wazungumza naye hakujibu, akikuangalia hivi angalia huku. Matatizo makubwa ambayo yamekumba mji wetu, na unajua mara nyingi wanasema alalim yashumu raihata alfitna qabla wuquiha, mwanachuoni wanusa harufu ya fitna kabla jafika. Ukiona shekhe wazungumza hivyo, yajua mengi yanayoendelea. Tufunga huyu fulani, sitaki kwenda msikiti fulani kwa sababu ya chuki tu ya binafsi. Na kuna hadithi amesahau, na ile chuki sasa kidini. Sasa imamu yoyote ambaye wasalisha watu na watu walio nyuma yake wanamchukia yeye, swala zake hazipiti shingo kwenda juu. Sasa watu wanakuwa ni sababu ya kupeleka wengine motoni, wanamchukia mtu hana sababu, wanakuja kuswali nyuma yake, swala hazipiti, ni mtihani. Chuki imeenea katika mji wetu. Kuna maudhui nilitoa kwenye mimbar, nasema adati ihtiqaru nas, desturi yangu, kawaida yangu ni kudharau watu. Chuki inakuja njia nyingi, bilauni, kwa rangi, bilqabalia walunsuria,
Jinsia ya tabaka nakuja na mtu anakuchukia tu, wewe toka hapa bana, wewe toka hapa mchafu bana, chuki tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika tabaka moja, akasema nyinyi nyote mko sawa. Mtume akasisitiza akasema kullukum sawasi kasnani almusht, nyote mko sawa kama meno ya kichanuo yanavyokuwa hivi, hakuna tofauti. Aliyekupa ndiye aliyenyima, ndiye aliyenipa mimi ndiye aliyekupa mtihani. Si kwamba amekunyima, amekupa mtihani. Atasbir fi dhalika am taskhat, utatia subra katika jambo hilo au utakuwa na hasira. Kuna wengine ambao watoka nje kwenye mwezi mwandamo, ananyoosha mkono, kwani Mungu nimekufanyia nini? Shon kumlaumu Mungu, nilikufanyia nini Mungu mimi? Jamani, sisi kabila letu moja kufuru Mungu kule pwani, nasema sisi ngozi yetu tulifanyia Mungu nini? Sisi kila siku shida shida tu. Hiyo adamu tauhid, mtu kutokuwa na tauhid. Mtu ambaye ni mkwasi katika Afrika sasa ni nani? Ni Mwafrika Ali Dangote. Wewe si ni Mwafrika huyo, umesahau kwa Mwenyezi Mungu amempa na amenyima mzungu anaabudu ng'ombe kule apate. Allah faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq fama alladhina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fa hum fihi sawa. Allah amefadhilisha baadhi yetu kwa baadhi kwa riziki, anampa mtakaye subhanahu wa ta'ala. Usichukie mwenzio kwa sababu yeye ni maskini, kwamba VIP sitoka peke yetu, haifai. Kwa hivyo ikawa sababu ya watu wengine kuwa ni sababu ya kutia wengine motoni, wasali nyuma yao wanaochukia. Lakini chuki hii ni ya kimsingi, labda yeye ni imam lakini anafanya maasi, labda yeye ni imam lakini wala mali ya msikiti. Kwa hivyo ana uhibbuka lillahi wa akrahuka lillah, na kupenda kwa ajili ya Allah kisha na kuchukia kwa ajili ya Allah. Huyu ndio mtu ambaye istakmala imanu, imani yake imekamilika. Nichukie kwa ajili ya Allah, usinichukie kwa sababu mimi labda nimeingia na nakula wifi sehemu ambayo hutaki nikule wifi yako. La, hiyo chuki ya ile dhambi inarudi kwa mtu mwenyewe, hairudi kwa yule ambaye unamchukia. Unamchukia mtu kwa ajili ya Allah, unamchukia huyu mtu anachelewesha swala, unamchelewesha mtu ambaye anavaa isbali, nguo ndefu, unamchukia huyu anavaa kaza, ananyoa kaza ile punk na ifai, namchukia mke wake anavaa tabarruj, mtembea na nguo ya kujivuta. Kwa nini anachukia? Kwa nini yeye ni imam na mke wake yuko hivi? Hiyo ni chuki ya thawabu ndani yake. Lakini chuki ambayo ina msingi, ambao anamchukia tu shekhe kwamba amekuja anaishi hapa town na yeye ni mtu wa ushago, kwa amejuaje, amepata hima gani ya kuishi hapa mjini? Hiyo haikuhusu, na hiyo hutaulizwa siku ya Kiyama wala hautaulizwa kaburini. Naulizwa mtu kile ambacho kinamhusu mwenyewe. Ishtaghil bi'uyubika kabla an tashtagila bi'uyubi al-akharin, shughulika na aibu zako mwenyewe kabla hujashughulika na aibu za mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kasumba hii mbaya sana katika mji wetu ya kudharau watu, kuchukia watu na kutuzungumza. Unamsalimia anaangalia kando hivi, kana kwamba uliumbwa wewe na udongo wa bahari au ziwa Victoria, na yeye ameumbwa na udongo wa bahari kule pwani, yuko bora zaidi. Hata mguu hataki kuweka na wewe kwenye swala, haweki, anaweka mbali, ukisongeza anasogeza tu, anasogeza mpaka mwisho, mwisho anatoka kwenye safu. Hao ndio Waislamu ambao wanasema Allahumma ighfir, wanasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kumi la mwisho. Hawataki kuweka miguu yao pamoja na wenzao kwenye swala. Hadha khatir. Kija ukistaajabu ya Musa, ya Farao iko karibu yaja. Inshallah ndugu zangu, nilikuwa natia tu chumvi kidogo, lakini hiyo inatosha. Acha tuingie kwenye ukumbi wa swali, tuendelee inshallah. Jazakumullah khair.
Jazakallahu khairan. Huyo alikuwa ni Sheikh Faraj Khamis, imam wa Masjid Jamia Kisumu. Imefika wakati wa mtanange wenyewe ambao kwamba ni maswali kutoka kwa sisi ambao kwamba ilikuwa tunasikiza, lakini maswali kama haya tutachukua kwa awamu ya kwanza na ya pili, kisha baada ya hapo kutakuwa na maswali awamu ya tatu, ambapo kwamba awamu ya tatu ni maswali yanayotoka kwenye meza ya mashehe, na kila swali litakuwa linajibiwa na kujibiwa kwake, likijibiwa kwa usahihi litazawadiwa, jawabu kama ile itazawadiwa. Kwa hiyo nianze au nifungue mlango ule rasmi wa maswali, tuchukue maswali matatu ya kwanza, na utaratibu wa kuuliza, unainua mkono alafu nitakufuata.
Kwamba uko na swali uliza Sheikh. Naam, mlango uko wazi, kama yeyote mwenye swali aulize. Tafadhali.
Usisahau kuangalia kanzu yako.
Assalamu alaikum.
Ishakuwa tayari.
Swala yangu ilikuwa kidogo tu, nilikuwa nauliza kama wewe ni Muislamu na umeoa binti wa Mkristo, na kwa sheria ya Uislamu utakana ukisikia ya adhini ya asubuhi ama adhini yoyote ufaa uamke uende uswali, na huyu bibi anakuambia sasa wewe unaenda wapi?
Tayari. Leta tu.
Wewe tukae tukae, na adhini inaendelea, na huyu bibi anakuambia wewe kaa tu, hakuna haja kwenda huko, na wewe unajua kenye inaendelea, anakukataza kwenda huko. Sasa nauliza, ukiwachana naye ukuje baadaye uswali, kuna tia ingine kati ya wewe na bibi yako, ama atakuchukia ati bwana wewe, bwana sasa usiende huko wewe umeenda, bwana sasa umeenda huko wewe umeenda. Sasa kuna chuki gani kati yako na wewe? Kuna chuki hapo ama hakuna chuki? Hapo nilikuwa nauliza. Swali mmelielewa Sheikh?
Leta.
Naam, jazakallahu khairan. Nadhani uko na mic karibu yako.
Oh, hapa.
Bismillah. Chuki ambayo Sheikh yasema ni chuki ambaye ni ya kawaida ya biashara, kawaida mtu kuchukia tu anaona kwamba hauna maana. Sio chuki ya wewe kwenda kuswali na mke wako mbaki, sasa unaona kwamba atakuchukia. Kwanza huyu mke ambaye unataka kuswali na kwamba wewe baki hapa tu, huyo ni shetani. Huyo ni mfano wa shetani. Unasikia adhana utakwenda kuswali na kwambia kaa hapa, au kuoa mke mwema, au kufuata mwendo unatakana katika sheria. Sasa huyo sio chuki ambayo unasikia unachukia mtu kwa ajili ya Allah. Utakichukia yule utapata thawabu zaidi, kwa kuwa unamchukia kwa sababu anakataza kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, mwenye kupeana kwa ajili ya Allah, akanyimana kwa ajili ya Allah, basi imani yake imekamilika. Kwa hivyo unamchukia huyu kwa sababu yeye amekataza mimi nisiswali, na hiyo ndio chuki mahmud inayopendekezwa katika sheria. Kwa hivyo mchukie zaidi, na hata ikiwezekana uoe mke mwingine, lakini mweleze umuhimu wa dhana nini, na umuhimu wa swala nini, umuhimu wa msikiti nini, na usioe mwanamke ambao si Muislamu alafu naishi naye unafanya tendo la ndoa na yeye. Hiyo ni mada ndefu sana ambayo hatuwezi kuanza sasa hivi. Kwa hivyo chuki hiyo haingii katika chuki ambayo Sheikh amezungumzia. Uko sawa, thawabu unapata ndani yake kuchukiana na yeye baada ya kumweleza umuhimu wa swala.
Naam, lakini Sheikh pia hapo hapo katika swali lake amezungumzia kitu. Je, Muislamu kumuoa Mkristo na ikawa wanaishi, tunaweza pata ufafanuzi hapo kidogo, angalau watu wasiondoke hapo kijua tu ni sawa sawa kwenda kumtafuta tu Mary nikamweka kwa nyumba. Naam.
Oa Akoth, oa Atieno, lakini umpigishe shahada kwa umri huu wa sasa hivi. Wale Mayahudi ambao wanakusudiwa hapa ni Wayahudi wale asili, Mayahudi wale asili ambao kwa sasa hivi hakuna. Ukienda Siaya, uenda Nyadorera, utapata Yahudi yuko huko? Hakuna Yahudi. Anajaribu kuandika hapa Israel, lakini vitendo vyake vinaenda kinyume na wale ambao tuliambiwa tuwaoe wanawake zao, tule vyakula vyao, ni halali kwetu sisi. Kwa hivyo hawa leo, hata mama yangu mimi mzazi alikuwa Mkristo, lakini alipoingia huko alislimishwa, mpigishwa shahada. Na hivyo ndio mbinu ambayo tunatumia katika nyanja zetu hizo ambazo tunaishi. Anakuja akofu, tunamweka msikitini, anavaa leso, tunampiga shahada. Akishapiga shahada amesilimu, kwa sababu yeye sio Yahudi asli. Japo maulama wengine wamesema kwamba bora tu awe ni wa elimu awe nani, au umempata ameshakuwa Muislamu, hivyo anakuwa tu unamuoa. Lakini kauli hiyo kuna utata ndani yake kutokana na vitendo vya watu wa leo. Kwa hivyo oa Muislamu. Labda Waislamu pia wanasema kwamba Waislamu ni waghali, watoto wetu ghali, mzazi anatoa mahari ghali, ni kana kwamba anauza mtoto wake seti ya dhahabu. Mzazi anasema seti ya dhahabu, tena hela gani? Dola kutoka Ulaya. Ndio maana unaona bana, ule ndugu yangu kutoka Moroni Anasema yeye anapata msichana Mkristo na kuna kitu inaitwa alkafaa. Alkafaa tu Imam Ahmad rahimahullah, Abu Hanifa ndio anasema alyahudi alquraishia bi Quraishi, Mquraishi na wao Mquraishi mwenzie. Lakini jamii ya ulama wote wamefikiana kwamba alkafaa fi din, kinachoangaliwa katika mtu kuoa mtu ni dini yake, si Muhindi au Muhindi, Mwarabu au Mwarabu. Unaoa mtu yote, bora una uwezo unaweza kumkamilisha, kwa sababu si kwamba atakula bokoboko, uko tayari bokoboko, unajua nini? Kama unajua shurba, unajua shurba nini? Si atakupikia shurba unaweza kusema vitu gani umenipikia, kwa sababu yeye ndio inaitwa kafaa. Sasa mnaendana sawa, kabila lake kabila lako, lugha yake lugha yako, chakula chake chakula chako. Akipika pengine kile chakula wewe hujakizoea. Ndio maana maulama wengine wakisema kafaa natakana Quraishiyu bi Quraishia, Mquraishi wa kiume au Mquraishi wa kike, ili waendane sawa. Mtu ambaye anasema teke anasema kyale, wanaelewana kilugha. Kaifa halu bi khair, wanaelewana. Ichio nade adhimaber, wanaelewana. Kwa hivyo inaendana sawa. Lakini wote wamebatilisha kusema alkafaa kinaangaliwa katika Uislamu ni dini ya mtu. Kwa hivyo Sheikh Faraji ameoa Muhindi, hiyo ni dini, si kwamba wanaambia kwamba kwa nini ulioa. Kuna wengine wana tabia mbaya hapa, wanakusanyika kwenye kona kona, wanakwenda kuita ule msichana, njoo hapa, wewe ulipata huyu mwanaume namna gani? Kumpata ni riziki min Allah, riziki amepata, Allah amemjalia, ameoa msichana wa Kisomali na yeye ni Mjaluo. Kwani kuna aibu? Si aibu, ni riziki min Allah. Yeye ameenda akaoa Mwarabu na yeye ni Mjaluo, kuna aibu? Hakuna aibu. Hizi ndio kasumu mbaya ambayo inaitwa ukabila katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo kuoa Mkristo kwa sasa hivi si sawa, kwa sababu huyo si Yahudi, huyo si Nasara, lakini tantami ila alyahudia, anaegemea kwenye Yahudi lakini si Yahudi. Hivyo ndio maulama wengi wanasema, na kauli hii iko na utata katika baadhi ya maulama wanasema ni sawa, wengine wanasema si sawa. Masala ya khilafu si lazima kuingilia. Sheikh, shukran.
Jazakallahu khairan Sheikh. Tuchukue swali kwa awamu ya kwanza, ilikuwa tushapata swali la kwanza, la pili, nani mwingine mwenye swali la pili? Mashekhe wako hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu. Sheikh, jana kulikuwa kuna swali lililala hapa kidogo, bado haikupata jawabu la wazi. Mmoja aliuliza, bana we, nasikia mimi mahali kondoo, mlipata hiyo swali jana? Mahali kondoo anapoishi sheitani hakaribii hapo. Haya maneno sijui kama Sheikh mko na habari nayo. Mahali kondoo anapolala, yani zizi la kondoo, sheitani hafanyi namna gani? Hakaribii hapo. Wakauliza, je, ni kweli ama si kweli? Naam, kama kutakuwa kuna jawabu.
Tujiba. Awalan, katika dini yetu ya Kiislamu ambayo imejengwa katika manhaji ya sunna, al-sunna wal jamaa, yeyote wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usizungumze jambo lolote ambalo hauna elimu nalo. Unapozungumza jambo, hatu burhanakum, mulete dalili zenu. Dalili kwamba mimi nimesikia Sheikh mmoja yasema, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kondoo shetani akurubii sehemu kuna kondoo. Mimi sijui, lakini kuna baadhi ya sehemu nyingi sana zimetajwa kwamba shetani akurubii nyumba ambayo ametajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani haingii, na vile vile nyumba ambayo imetajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shetani akurubii, au nyumba ambayo imesoma Qur'an Suratul Baqara shetani haingii ndani yake. Hizo tuna ushahidi kwa sababu Mtume alayhi salam amesema wazi wazi kwamba shetani akurubii. Kondoo hakuna dalili ambayo inaonyesha kwamba shetani akurubii mahali yupo. Maanake yule bwana alizungumza pia kwa ahwa, matamanio, fikra zake mwenyewe, hakutoa katika kitabu fulani Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah ama Tirmidhi, Shamail Muhammadia, yaani vitabu mbalimbali ambavyo zinaonyesha ushahidi kwamba kitu kima hicho kiko katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo hakuna ushahidi, ushahidi upo tu kwamba shetani akurubii nyumba ambayo inasoma Suratul Baqara imetajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zinginezo. Ama kondoo kulala sehemu fulani na shetani akurubii pale haina dalili wadhih. Kwa hivyo atafute, afanye utafiti, atuletee dalili, ni kauli ya Rasul au kauli ya alim min ulama, ndio tuweze kuthibitisha kwamba jambo hilo lipo. Kwa hivyo tunabatilisha Kwa sababu neno ambalo limezungumzwa bila dalili katika manhaji yetu sisi hatukubali. Idha sahha alhadith fa huwa madhhabi.
Madhhabi.
Naam.
Naam ya Sheikh, jazakallahu khairan. Hakuna jambo hilo mpaka ithubutu hadithi ya kuonyesha hivyo. Suali, nani mwenye swali? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam wa barakatuh.
Swali langu linakuja kwa watu ambao wanasilimu. Umesilimu alafu kwa mfano babako anasema kwamba amekuachia, yani amekutoa kwenye familia kama wewe mtoto wa familia, alafu akaweka chuki mpaka kufa kwake, yani huwa hamuongei kabisa mpaka kufa kwake, mkawa hamzungumzi.
Yule yule.
Hivi hiyo chuki inaweza kuandama ama hiyo chuki sio kitu kwako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu hili Sheikh, mimi ni Muislamu na nasomea masomo
Nadhani limeeleweka swali kwamba je, ikiwa atasilimu yeye na mzazi wake akakataa kusilimu kwake na akamchukia
na masomo ya udaktari mpaka
Wasahibuhuma bilma'ruf.
maradhi yake, je, ile chuki inaweza kuwa shida kwake?
sehemu tofauti tofauti nakamilisha masomo yangu. Je, dini yangu ya Kiislamu inakubalia masomo
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ndugu yangu, wewe kuchukua uamuzi kuingia Uislamu, umeitafuta na umefanya utafiti kwamba dini ya ukweli, ile ukipata answer, jibu lako kwamba ndio Uislamu ni dini, hakuna athari yoyote itakuathiri, lakini unaamrishwa uheshimu babako, uheshimu mamako, watendee wema kama bado ni wazazi wako, lakini haki ya Mwenyezi Mungu haiwachi kufuata haki ya binadamu. La ta'ata lilmakhluq fi ma'siyati khaliq. Ile chuki yake alikuchukia Ibrahim, alichukiwa na babake, akamwambia naam. Ibrahim anaambiwa babake, mtokee mbali nitakupiga na mawe, la arjumannaka wahjurni maliya. Ibrahim alayhi salam. Lakini haikumkomesha kufanya matendo mema, kuendelea kuhubiri katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mema kwa wazazi wake. Kinachotakiwa kwako ni kuendelea kuwatendea wema wazazi wako wawili, kuwafanyia kheri ambayo inatakana ifanywe. Ukinoga mshahara hapa mjini, unaweza kupatia wazazi wako kidogo, pia wako na haki kwako wewe. Mke wako kupika chakula kitamu, ako na haki kuwatilia chakula chao, lakini haki ya Mungu, chuki ile alichukia kwenye moyo wake haiwezi kukuathiri milele abadan abadan, madamu umechagua dini ya haki. Lakini ukiwa na taraddud, uko na shaka, Uislamu labda ni kweli ni jaribu ama Kristo ndio sawa, nirudi huku, hapo unaweza pata athari kwa sababu una shaka bado. Lakini ukachukua azima, ile azima, ukachukua moyo kabisa, ukachukua kwamba mimi sasa hivi nimekuwa Muislamu, unstoppable, kuna kitu stop, mimi nitafuata dini, lakini haki ya wazazi wangu nitawatekelezea vile sheria inavyotaka. Kwa hivyo endelea kupiga kasi kwenda kwa kufanya matendo mema kwa wazazi wako, lakini haki ya Mungu usirudi nyuma au ukawa na shaka kwamba pengine labda ile chuki yake inaweza niathiri nikazaa mtoto Mongol. So unajua hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Vile vile mara nyingi katika wale wanaosilimu ni vyema kuangalia maisha ya salafu saleh. Kuna watu ambao kwamba walipitia katika hali kama hiyo, baada ya kusilimu wakapata changamoto katika familia zao. Ukimwangalia moja katika masahaba kijana Zaid bin Harith ambao kwamba alilelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuwa na wazazi wake walikuwa ni Mayahudi. Walipokuja kumtaka, angalia alichukua msimamo gani. Na vile vile Mus'ab ibn Umair ambao kwamba alipitia mazito baada ya kusilimu. Kwa hivyo ni baadhi za hali ambayo kwamba Muislamu ambao kwamba anayesilimu pia ni bora, nafikiri katika zile counseling kama maimamu na mashekhe kuwatayarisha na mapema kwa unasilimu iweze kutokea hali kama hii, na wewe si wa kwanza, na wengine wamepitia katika hali kama hizi. Na kabla hajaeleza, kuna nukta muhimu ningependa kutoa nasaha kwa wale wanaosilimu. Kuna wengine wanasilimu wakitarajia kuwa Uislamu inakuja kumkidhia haja zake, kwa sababu ninasilimu, nimefukuzwa, Waislamu wanilipie rent, nishakuwa Muislamu, wanipe bibi, wanipe kazi, wanipe chakula. La, shughulika kama mwanadamu. Uislamu itakuongoza namna ya kuishi na kukabiliana na kila changamoto. Wallahi.
Jazakallahu khairan Sheikh, swali hilo limejibika wazi kwamba ni changamoto nyingi, miongoni mwao pia Saad bin Abi Waqqas pia alipitia changamoto kama hizo. Kwa hiyo tuvumilie wale ambao kwamba tunaingia kwenye dini na tukapata changamoto mbalimbali. Nifunge chapter ya maswali kutoka kwa wasikilizaji, nirudi kwa maswali ambayo kwamba inatoka kwa sababu ya wakati umeisha, tuko na dakika chache sana na
Ndio upite kule. Mimi nishachukua yangu, Sheikh Adam ameshachukua yake.
Watu masali.
Sheikh tutapata swali moja moja kila Sheikh. Sheikh Faraji atauliza swali moja na ukijibu sahihi uko na zawadi ya mashafu mpya kabisa, uende ukasome, na lakini pia utapata grams kadhaa hapa za tende safi kabisa. Jazakumullahu khairan. Kwa hiyo swali la kwanza Sheikh Faraj uliza, na tupate jawabu haraka haraka. Na mimi niko makini kuangalia mtu wa kwanza anainua mkono, niko makini kabisa, macho yangu mazima kabisa. Naam Sheikh.
Katika sheria ya Kiislamu inasema kwamba tunapotaka kula tunasema bismillah. Iwapo umesahau kusema bismillah, Mtume anasema useme vipi?
Kule kona ndo mtu wa kwanza kuinua mkono kama sijakosea. Naam.
Bismillah awwalu wa akhir.
Mpatie, mpatie.
Naam.
Mpatie, mpatie furushi. Mpatie furushi, uko sawa?
Bas, kuja beba furushi lako Sheikh, zawadi Sheikh amekubali hiyo swali. Kwa nafikiria kuna wasiwasi. Ameuliza mtu akisahau anijibu lake, anasema bismillahi awwalihi wa akhirihi. Hivyo Sheikh
Bismillah awwalahu wa akhirahu.
wa akhirahu, bas. Na ikawa amejibu hivyo.
Nauliza yako ile hukumu ya kuswali nyuma ya
Tamam. Kuja pokea furushi lako, twende kwa swali la pili.
ama itakuwa complex.
Hiyo ni ndefu.
Sheikh mpokeze kifurushi chake cha tende.
Hiyo ni ndefu. Basi patie.
Mashaallah.
Chukua kwa Sheikh furushi lake.
Barakallah. Assalamu alaykum.
Jazakallahu khairan.
Basi uliza tu nyepesi nyepesi.
Swali la pili Sheikh wetu Sheikh Ole atauliza swali kama lile na tujibu haraka haraka. Niko makini kuangalia atakayeinua mkono wa kwanza. Ngoje kwanza Sheikh, ngoja kwanza niko hapa. Naam.
Naam, nimealikwa katika kufungua kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mgeni. Nini dua nitakayoombea familia walionialika chakula?
Hapo sasa.
Ni swali ngumu.
Hapo sasa. Sheikh tulisema tuulize maswali mepesi kidogo.
Pesa.
Mepesi kwa sababu ya muda.
Aya, baada ya swala ya witri nini kinachosemwa baada ya swala ya witri?
Naam, kijana ameinua wa kwanza kabisa. Naam.
Unasema Subhana al-Malik al-Quddus mara tatu, na kwa ile mara ya tatu unainua sauti yako kama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Mashaallah.
Sawa.
Barakallahu fik.
Naam, ni hivyo Sheikh.
Mashaallah.
Kuja pokea kifurushi chako. Kuja pokea kifurushi chako. Shukran sana.
Na baada ya swala ya witri unasema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, alafu ya mwisho ndio unasema kwa sauti kidogo subhana al-malik al-quddus katika swala zetu za witri, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jazakallahu khairan. Kama kawaida, swali la mwisho mimi mwenyewe nilikuwa nalichukua, na swali lile ni hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi mbili tofauti, kuna vitu viwili ukivifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani unasamehewa madhambi yako ya mwaka mzima. Ni vitu gani hivyo? Asibebe Sheikh.
Patie fauza hapo.
Mashaallah.
Kufunga imani na ihtisaban,
Hiyo ya kwanza. Ya pili,
imani na mwingine ihtisaban.
hiyo ni ya kwanza, kufunga utasamehewa madhambi, sawa. Alafu kuna nyingine ya pili.
Utagawana tende katikati.
Naam, akijibu kamili, si ndio?
Patie ule malize ugawanye.
Ndio atapata zawadi.
Patie.
Utachukua juzu 15 ule 15.
Kufunga hiyo ishasema tayari. Ingine ni kubakia msikitini ukiwa wasoma Qur'ani mpaka jua lichomoze.
Hiyo ipo.
Nani mwingine atasaidia? Jana pale.
Ni kufunga, baada ya kufunga ndo kasali nyuma ya imamu mmoja, akamaliza tarawih pia na yeye.
Sahihi kabisa. Kufunga, man sama Ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ramadhan min dhanbi.
Tena man qama Ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Man qama Ramadhan.
Kuja pokea kifurushi chako. Allah atujazie kila la kheri, mpokeze kifurushi chake.
Barakallahu fikum. Allah yazidka.
Barakallahu fikum. Tunarudisha shukrani kwa mashekhe wetu ambao kwamba wametupatia darsa na kutufundisha mengi katika masala ya dini na masala ya jamii kwa ujumla. Mimi wenu Sheikh Salim Isa, ikiwa nilikuwa naendesha ratiba hii ya Busati la Jamia kutoka Kisumu, Kenya. Busati kama hili linaonekana au linaekwa kwenye mitandao ya jamii ikiwemo YouTube, TikTok na Facebook, na linapenda kwa jina Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusikose kukusanya.